Ai, oya, niaje?
Poa poa.
Uko fiti?
Eh, mimi niko poa kama venye unaniona. Mimi nakaa kama niko na shida yoyote mahali? Mimi niko mzima, niko salama.
Oh.
Mm.
Sasa nikuulize aje?
Mm.
Huku wewe ni wa huku, huku ni kwenu?
Huku.
Eh. Wewe ni wa huku wewe yaani?
Eh, mimi huku ni kwetu. Mimi nimezaliwa huku, nikalelewa huku, nikasomea huku na bado niko naona kama nitaoa huku na ni huku bado tu nitajenga.
Oh. Eh. Oh.
Eh.
Ah, hiyo ni mzuri. So unajua jua huku wewe yaani?
Mimi najua huku kila kitu. Hakuna kona sijui ya huku.
Oh.
Shida ni nini?
Eh. Oh. Ai, mzee nilikuwa natafuta kazi mzee, usikii nimezurura zurura huku mzee, sipati mzee man. Ni nini kazi man.
Mm.
Ni hata mjengo mzee, naenda mjengo mzee, nakosa kunini mzee.
Mm.
Yaani ile kufanikiwa asifanikiwi mzee. Saa hizi mzee nimezunguka huku nasikia hata nataka ku give up.
Oh.
Ni vile sasa tu nimeonelea acha tu nifanye kuulizia tu nione kama at least kuna mtu atanipea hata kama ni nini nifanye.
Mm.
Juu saa hizi sasa unajua mimi tu nasema tu yenye itakuja saa hizi hiyo ndio ninaenda nayo mimi.
Mm. Oh, unataka kazi?
Eh, mimi ni kazi mzee, mimi ninataka tu.
Oh, sasa kama unataka kazi, mimi kazi yenye ninajua, kuna mahali najua watu wanapewa kazi.
Eh. Eh. Ai.
Eh, na hiyo kazi mimi sioni kama wewe unaweza pata.
Eh.
Juu hiyo kazi inataka haitaki mtu learned, inataka mtu very unskilled, mtu hajasoma, mtu hajawahi enda shule.
Eh. Ati mtu very?
Mtu hajawahi soma, mtu unlearned.
Oh. Ani?
Mtu unlearned, mtu hajawahi soma shule, mtu hajawahi enda shule hata kidogo. Hii inataka mtu hajasoma. Na hata sio watu wa Kenya wanapeana.
Oh. Eh.
Ni watu wa Nigeria.
Nai?
Nigeria.
Oh, Kenya. Oh.
Sijui country inaitwa Nigeria.
Ah, lakini unasema wanataka nini yani?
Hao wanataka watu hawajasoma, mtu unlearned, mtu unskilled, wanataka watu wenye hawajai enda shule.
Ani?
Sasa unlearned, mtu hajai enda shule, mtu hajasoma. Kwani haujui kizungu wewe?
Oh. Ai, mimi nimefika 3, nimefika 3. Hata kambarua sina.
Mm.
Eh, nimefika 3 mimi.
Ah, umefika class 3?
Unajua tulikuwa tunafukuzwa sana shule.
Oh. Mm.
Mimi nikaonelea heri tu niende nikatukalishange huko.
Kwa hivyo wewe haujasoma na hata kizungu haujui.
Hii kizungu mimi sijasoma mimi. Si masomo sija nini.
Oh. Ba, sasa 1 plus 1 1 plus 1.
Eh? 1 plus 1.
Hmm.
Ah, si hiyo ni inakuja 11. Eh, 11.
Ah, usikii wewe, usikii sasa wewe umesha qualify. Wewe wewe ndio watu sampuli yako wewe ndio wanatafuta.
Ai. Ai.
Wewe hata umesha qualify. Wewe hata ni kuenda tu uanze ukiwa umeanza kazi.
Eh.
Wewe kama hujui 1 plus 1 ni 1, wewe umesha qualify wewe.
Eh.
Sasa tufanye hivi.
Eh. Eh.
Kwa hivyo wewe you cannot, huwezi communicate na kizungu.
Siwezi?
Huwezi ongea na kizungu.
Ai.
Tutafanya hivi, mimi nitakuconnect na hiyo.
Eh.
Mimi nitakupeleka kwa hiyo kazi.
Eh.
Nitakupeleka kwa hao watu nikuoneshanishe. Mimi mwenyewe nitakuongelelea.
Eh. Eh.
Nikisha kuongelelea wewe utapewa kazi.
Eh.
Alafu wewe uanze kazi. Ni kazi tu ulikuwa unataka. Bora umesema uchagui kazi.
Eh. Ai, mimi mborake ni kazi tu, mimi si hakuna kuchagua, mborake ni kazi. Hiyo naenda nayo.
Bas. Bas.
So, Mr. OJAMOJA.
Yes, sir.
So, tomorrow, very, very early in the morning, you'll be right here to commence for the job. Okay?
Very, very early in the morning.
Congratulations. Very early in the morning at 8 p.m.
I'll be here, sir.
I'll be here.
Okay, thank you.
Congratulations, man.
Thank you, sir.
This job suits you.
Eh.
Mm. Na uko na haraka. Kwani wewe ndio unanipeleka kazi?
Unajua hiyo maisha imenicharaza charaza.
Tulia.
Eh?
Tulia, kuja hapa. Wewe ndio unanipeleka kazi ama ni mimi? Unakumbuka venye tuliongea?
Eh, eh.
Mimi ndiyo mkubwa wa?
Mkubwa wangu.
Mimi ndio nakuongelelea. Unajua ukienda kuongea huko Kiswahili yako na Kiswahili haisikiki.
Eh.
Wewe kazi imekupo. Wewe na kazi mumepoteleana hivyo.
Mimi sitakubali, siwezi.
Mimi ndio nakupele na kuongelele bas.
Unanipeleka. Unaniongelelea. Eh.
Na mdomo mingi wa
Eh, ni mm.
si umesema unataka kazi? Tuingie.
Hai.
Kuja, kuja. Yes. How are you, sir?
Ah, Yes, I'm fine.
Good evening.
Yeah, good evening too.
How are you?
What's up?
I hope you are fine.
Yeah, I'm fine. I'm doing great.
Mm.
I'm doing great.
Yes.
I'm doing very, very great.
So we were asking if there are job opportunities here.
Yes. Yeah, there are very many job vacancies here.
Mm.
Yeah, many, very what type? There is, but you could get some job.
So I personally, me, I am not interested with this kind of work. I know the kind of jobs you are giving out to people. Me, I'm not interested. Me, I've brought this my friend so that he can get this job.
You of course, you have said you're not interested. Why didn't he just come alone?
Because he cannot be able to speak English. So I wanted to be the intermediate so I can connect him. I can talk on behalf of him so that he can get this job.
Connecting, connecting. Ah, you are deceiving.
I can see out of the look, he's very like somebody up country there.
Yes. Yes.
So, how old is he?
Mm.
Firstly, what is his name?
His name. Anauliza unaitwa nani?
Oh, anatuita na
Si kuitwa, sijasema unaitwa.
oh, eh.
Wewe unaitwa jina yako ni nani? Jina yako wewe unaitangwa nani?
Oh, ile nilipewa na mama ama na baba.
Your name, please. Your name, please.
Si ya mama yako ama baba. No, utakosa hii kazi. Wacha mchezo msee.
Oh, ile
Unajua hii ni kazi serious wewe. Wewe unaona huyu jamani Mnigeria. Wewe unaitwa nani jina yako?
Ile ya kwa kipande inaitwa Light.
Light.
Eh,
His name is Light.
What is his name again?
Light, Light.
Light. Okay. Whatever. Light.
Yes, Light, Light.
Light. Do you have any?
Yes.
Oh, sorry. He doesn't understand English, of course.
Yes.
Does he have any experience in any work?
Anauliza kama kuna pesa uko nayo mahali umeweka pesa.
Pesa.
Eh.
Niko na tumbili mbili tulikuwa tumebakisha mahali.
2,000.
Eh.
Yes, he is saying he does not have experience but he can do any kind of job.
Any kind? Any kind.
Yes.
So that's meaning he can do 8 hours per day. A minimum of 8 hours per day. Can he?
Anauliza hiyo pesa, hiyo 2,000 yenye uko nayo kama unaweza toa.
Ai, kufanya nini?
Si wanataka wanunue vifagio za kuosha huku ndio upate hiyo kazi. Wanasema huku hawana vifagio za kutosha.
Ai, labda 500 watoe.
Hapana, wao wanasema vifagio zenye zinahitajika huku ni za hiyo pesa.
Lakini
Yes, he is saying yes, he can work even not only 8 hours per day.
Yeah.
He can work even 24/7. He says he's a very hardworking man. I also know him. He's from our village. I know him.
Okay. Does he have any academic qualification?
Academic qualification.
Yes.
Anauliza hiyo 2,000 eh? Kama mahali iko itatoka haraka isikae.
Kutoka haraka.
Mahali iko kama itaweza nifikia haraka. Unajua mimi ndio anasema unipatie niwaletee. Mimi niende nikuandikishe huko kwa nini kwa ofisi, vitu zako za kuosha nini zinunuliwe, mimi nimpatie.
Eh. Inaweza toka kama ikitoka tanini.
Oh.
Eh.
He is saying he does not have any academic qualification, but he can do work in a proper manner.
Okay, if he can do that work, or does he have bank account or something like cash?
Let's have it. Let's have it.
Bank account?
Yeah.
Anasema aje?
Just leave that one for me.
Hiyo pesa.
Yes, boss. I have a bank account, but I can also prefer money. Eh?
Huyu nani? Who is this guy?
I wonder.
Wewe, kwani unajua kizungu?
I wonder.
Hebu niachilie kwanza hata.
Eh?
Do I look like an illiterate man? Mimi nakaa kuwa mtu wajui hizi vitu.
Sasa ungeniambia kitambo, sasa ona mimi utafanya nionekane kama mimi ni muongo.
Eh, hivyo ndo inafaa. What about the 200K for the brooms? Yes.
Wewe hebu enda nyumbani.
What about the 200K for the brooms?
Enda nyumbani.
Do what?
Sasa mtu si mtu unasemanga tu direct. Mimi.
Failure.